Akasema tafadhali basi wacha niingize kichwa peke yake. Akaambiwa karibu. Akaingiza kichwa. Baadaye akasema sasa shingo peke yake. Akaambiwa karibu. Akaingiza shingo. Oh, sasa nundu yangu sasa inayeyuka, kuna mafuta, tafadhali niingize na nundu yangu. Akaambiwa karibu. Akaambiwa karibu. Alipoingia kabisa ndani ya hema, akaangalia jamaa akamwambia, unajua hema hii ni kidogo, haitoshi mimi na wewe. Kwa hivyo wewe sasa toka. Akampiga teke jamaa, akabaki ndani peke yake. Sasa kama wewe umepata bibi tayari ana mimba, ukamwoa huyo bibi, mtoto akizaliwa, huyo mtoto yako ni mtoto wa nani? Si yule ambaye alidunga mimba? Si yule ambaye alidunga mimba? Aliyedunga mimba ya SGR ni nani? Ni nani? Kwa hivyo hawa Jubilee, Uhuru ni baba wa kambo, si yao. Wao ni watu walipata kama mimba chadungwa tayari. Siku ile mama anambwaga tu namna hii akifanya miao miao miao, yako ndio hiyo beba.
Tendawili, tendawili, tendawili. Mtego wa panya huingia waliomo na wasiokuwemo. Hii mtego iliwekwa kwa panya, lakini kwanza mwenye mtego aliuawa.
Ati mtu akitaka kuchinja kuku anaweka maji kwa moto, maji inachemka pale, alafu anakuja na mahindi anaita kuku, kut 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 kut. Ile kuku natoka, anaanza kumrushia mahindi. Kuku nafikiri ati jamaa leo ni mkarimu, anamwalisha. Hajui ya kwamba yeye hana haja kumlisha kuku, ana haja na kitoweo. Sasa kuku nakaribia, ameshika kwa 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 kwa, kisu yuko tayari na kikatwa na kupelekwa kwa moto, kwa maji. Hiyo ndio nilikuwa nasema, sikuwa naongea juu ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi, hapana.